31 za awal mwaka 2025 zimekwisha kutamatika. Heri ya mwezi mpya, ni mwezi Februari mwaka 2025. Mwaka si mpya tena. Yale tuliyoyapanga, malengo na mipango, sasa tunaendelea na mapambano kwa sababu mwaka tayari umekwisha kuchanganya. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa. Tunaonana mara chache sana mtazamaji wa Ayoma TV, lakini hilo halinipunguzii mimi kuweza kukusalimia na kukujulia hali. Nikukaribisha katika uwanja wa KMC na nichukue nafasi ya adhimu au shaksia Minali kukualika na kukaribisha katika mbilinge mbilinge za ligi kuu soka Tanzania bara. Leo KMC Complex vitani ni wananchi Yanga Afrika. Wananchi Yanga Afrika leo katika uwanja wanaohesabu kama sebuleni kwao wanawalika wanankurukumbi Kagera Sugar kutokea kule Bukoba mkoani Kagera. Itakuwa ni vita ya namna gani? Kumbuka ni kuanza kwa mzunguko wa pili kwa upande wa timu zote mbili, ikiwa ni mchezo wa kiporo. Kuna michezo miwili ya kiporo kabla ya kuahirishwa kwa ligi hiyo ilikuwa haijachezwa. Mchezo kati ya Young Africans na Kagera Sugar sambamba na mchezo baina ya Tabora United na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Februari mosi, wananchi Yanga Afrika wanaizindua na kuirejesha tena ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya kuisubiri Simba Sports ambao wenyewe watacheza ugenini dhidi ya Tabora United hapo kesho katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Vitani itakuwaje hivi leo? Kumbuka ni kutafuta nafasi sasa ya ile mipango ya kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa wananchi Yanga Afrika ambao wako katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakitanguliwa na Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wanaongoza ligi hiyo. Mpaka hivi sasa baada ya michezo 15 wote wawili Simba wana alama 40 wakati Young Africans wana alama 39. Michezo ya ushindi ni 13 kwa Simba pamoja na Yanga, isipokuwa tu Yanga hajapata sare hata mchezo mmoja na Simba amepata sare katika mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, wakati Young Africans wakipoteza michezo miwili. Wakati kwa upande wao Kagera Sugar wako katika nafasi ya pili kutokea nyuma ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana nafasi ya 15 chini wakiwa ni Ken Goldin. Michezo 15 wenyewe wameshinda michezo miwili pekee, wakitoka sare katika michezo mitano na wakipoteza michezo 8. Wamefunga magoli 10 na kufungwa magoli 19, wana alama zao 11 na idadi ya magoli ni hasi 9 walizokuwa nazo, wakati wananchi Yanga Afrika wenyewe wana magoli 26 ukitoa yale ya uwiano na kufunga na kufungwa. Leo itakuwaje? Kumbuka wananchi Yanga Afrika katika dirisha dogo wameongeza wachezaji wawili, Israeli Patrick Mwenda sambamba na mtaalamu kule Kongo anamuita Speedman Jonathan Ikangalombo. Itakuwaje? Tayari wamekwisha kumshuhudia Israel Mwenda katika mchezo uliopita wa CRDB Bank Federation Cup. Itakuwaje kwa Ikangalombo? Pengine leo kama mambo atakuwa sawa, mwalimu Sead Ramovic atakuwa tayari kuweza kumtumia mchezaji huyo. Ni vita ya intensity. Vipi Sead Ramovic leo intensity itakuwa katika hali ya namna gani? Ama ataonyeshwa uzito wa intensity na mwalimu Mels Medo, raia wa Marekani ambaye anakinoa kikosi cha wanankurukumbi Kagera Sugar. Vita hiyo ni dakika 90 ndizo ambazo zitatuonyesha nani alijitayarisha imara zaidi kumzuia mpinzani wake. Kutokea hapa KMC, naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Ungana nami kuanzia sasa mpaka pale tutakapokwenda kuhitimisha dakika 90 za mchezo huu.